Gani umelificha? Eh?
Miezi miwili.
Miezi miwili? Meli.
Mume wangu, nilifanya ili iwe msaada. Kama hali baadaye inaweza ikawa mbaya zaidi. Sikuwa na nia mbaya.
Kwa hiyo tegemea nitaanguka. Si ndio?
Hapana.
Tegemeo lako mimi kudondoka.
Niliweka kwa ajili yetu sote.
Mariam. Kwa nini uniamini? Jaribu hata kuniamini hata kidogo. Nifanye kuwa rafiki yako wa kweli.
Naomba nisamehe mume wangu. Sitarudia tena kukuficha chochote. Nikwambia kweli.
Mume wangu, nakuona unapohangaika na mawazo yako.
Unajua, naogopa kuamini tena, lakini nataka niweke kila kitu wazi.
Nataka kupumzika.
Mume wangu, hii tabia yako ya kubadilika badilika kila siku kiukweli mimi inanitia mashaka sana. Hebu mume wangu, nakuomba unipe faraja basi. Nipatie faraja mke wako. Wewe kila siku ni mtu wa kubadilika tu. Unacheka dakika mbili, dakika mbili umenuna. Haya sio maisha nayoyategemea humu ndani. Haya sio maisha tuliyoyapanga mimi na wewe mume wangu. Najisikia vibaya sana, hasasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huu sio mwezi wa wewe kuwa hivyo. Huu ni mwezi wa kufanya ibada mume wangu, wa kumlalamikia Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi. Lakini navyoona ni kama tunazidi kumkasirisha Mungu. Haya madhambi atayafuta vipi? Mrudisha moyo. Kama ni makosa, nishakuomba msamaha. Narudia tena, nisamehe mume wangu. Sitarudia tena haya makosa. Nakuomba msamaha kila wakati.
Kaka, tatizo sio pesa.
Unamaanisha nini?
Kaka, ni kwa nini sisi wenyewe ndani humu tunashindwa kuaminiana?
Unavyotoa maneno yako, angalia umekaa sebuleni na nani. Kama unataka upate ujasiri,
Nafsi yangu inauma sana. Sipendi haya maisha tunayoyaishi humu ndani. Siyapendi. Nachukia. Haukunioa ili uje kuteseka.
Please. Nimekuelewa. Nimekuelewa, right? Useme hivyo tena, sawa?
Natakiwa kuleta furaha na sio huzuni, na unalijua hilo
Sasa ndo niko hapa. Na si ndo nimesema. Una wasiwasi gani sasa? Angalia.
Umepoteza.
Kwa hiyo kaka, mimi nione kitu chochote ambacho kinaingia ndani kwetu kinaepusha amani, kinatoa amani, kwa maana yani nikiangalie tu nisikizungumzie.
Amani haiwezi kupatikana kama kuna mtu anavunja mipaka katika nyumba yangu. Hey. Narudia tena, this is my house. Na wewe ni mdogo wangu. Hauna mamlaka yoyote katika nyumba yangu. Na nisikilize. Kuanzia leo kila mtu ajue majukumu yake. Narudia tena. Kuanzia leo kila mtu ajue majukumu yake.
Kaka, mimi nimeamua
Umeamua nini?
baada ya Ramadhani niende nyumbani, nisiwepo hapa.
Hapana Ismail.
Mwache amalize kuongea. Wewe anakuhusu nini hapa? Eh? Wanaume tuko mezani tunaongea. Wewe anakuhusu nini? Afu sisi ndugu. Naomba uwe na respect.
Sawa. Lakini Ismail ndani haondoki.
Wewe. Uwe na adabu. Tunazungumza wanaume. Hayo mamlaka yawe na mipaka. Wewe una uchungu sana? Eh? Wewe una uchungu sana? Eh. Haya maneno kaongea nani?
Ni shemeji.
Na nani anayetaka kuondoka humu ndani?
Kaka, mimi siwezi kukaa nyumba ambayo kila siku watu wanagombana, kila siku watu wanatofautiana, ni kwa sababu yangu. Na siwezi kuendelea kukaa hapa nyinyi muendelee kugombana. Siwezi. Kwa hiyo muda ukifika mimi nitaondoka, na baada ya Ramadhani tu nitaondoka.
Sawa. Ehe. Na wewe unajifanya unaumia sana. Zamu yako na kusikiliza.
Lakini haya yote umeyataka wewe hapo mume wangu. Tungekuwa tunakaa kwa amani na furaha, yasingetokea haya.
Kenge wewe. Leo nina muda ya kuangalia TV. Kwa nahitaji nidhamu na heshima. Mkiendelea kunichokonoa chokonoa tafikia pabaya. Hasa wewe, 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 wewe unaiwashawasha wewe. Wewe. Familia yetu unaipenda sana eh? Familia unaipenda sana eh? Hebu toka huko.
Nimeona nia njema inaweza kuondoa mashaka.
kabisa. Na kwa sasa hatuwezi kurudia makosa tuliyoyafanya hapo awali ya kutokuambiana ukweli.
Na mimi ninaamini Ramadhani inatufundisha kuwa wawazi na ndio msingi bora wa familia.
Yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila yeye mume wangu sisi tusingeweza kufika hapa kabisa.
Tumswalie Mtume, mke wangu.
Allahu Akbar.